Hey. Na sasa niwaambie, Tanzania mpya haiwezi ikawa Tanzania ile ile. Haiwezi ikawa Tanzania ambayo watu wanatekwa na wanapotea kama kuku. Nisikilize mimi na tuko live. Hii Tanzania ambayo mtu anachukuliwa kama mbuzi na watu wanasikilizia nje, wanasema sije ukaleta pua yako. Tanzania ambayo mtu akikosoa kitu na iko wazi ya kwamba tume ya uchaguzi haiwezi ikawa fair kwa sababu inaongozwa na watu ambao wamewahi kuwa makatibu wakuu waenezi wa chama fulani. Sasa wewe na chama ni kama timu. Yaani wewe kama ni Simba ukiwa ni kocha ni refa Kefa Kayombo au Neema Mwambashi, una kadi ya Simba, hakuna namna utaona dakika zinaisha na Kapombe yuko kwenye box usifanye kitu. Si kama mnanielewa nachoongea? Ni vitu ambavyo vinahitaji logic. Viongozi wa watu lazima wachaguliwe na watu, wewe ni zao la watu wanavyotaka, sio mtu fulani au kikundi kinavyotaka. Yaani hiyo iko mbona tangu shule ya msingi. Mbona mambo yako kawaida yanaeleweka haya. Mnapotaka monitor, mnapendekeza majina labda matatu fulani, Ana, Johnny na Peter. Wanapita mbele, wanasema wanaomtaka Ana nyosha mkono, na ukishanyosha usiinue tena. Mbona inaeleweka? Kwa hiyo anakuwa ni monitor wa darasa ambaye ni zao la utashi wa watu, sio mwalimu anakuja sasa kuanzia leo. Hamna, huyo hawezi akawa kiranja wa watu. Na nchi yetu imeundwa hivyo, katiba inasema hivyo. Kwa hiyo lazima mtu atokane na watu. Viongozi wanatoka kwa watu ili wawajibishwe na watu. Sasa mtu hawezi kusema kitu kama hiki alafu kesho akapotea. Hamna. Maana yake unagundua kuna watu ambao si watu wamekaa katikati ya watu. Kuna watu ni machatu, wanameza tu watu kiholela. Hiyo Tanzania ya hivi inaishia mwaka huu. Mwaka kesho na kuendelea hakuna mtu atakayetekwa tena. Hakuna mtu atakayepotea tena kwa sababu amekosoa kitu, amepishana lugha na mtu. Watu wanaogopa kuongea. Wakili wangu bado anakuwa. Wakili wangu alipata hefu zote. Wakili wangu ni kama wakili wa Yanga, ashindagi kesi yoyote. Haya maisha ya woga sio maisha yetu, na haya maisha yataendelea hivi kabisa. Hii baki hivi, julikane ya kwamba wanaofanya hivi mwisho wao ni mwaka huu tu. Iwe ni Mungu kuchukua wa kwake, mwaka huu mtachukuliwa. Bahati mbaya ni hivi, unaweza ukawa na bunduki, ukawa na makombora, una risasi, una kila kitu. Sema sasa bahati mbaya ucontrol hewa. Mapigo ya moyo hayako ndani ya uwezo wa risasi. Mapigo ya moyo hayako ndani ya uwezo wa mahakama. Yaani Mungu anaweza akasema usiku huu anaitaka roho yako. Mtu wa Mungu anasema ukweli. Mtu wa Mungu azunguki zunguki. Ukiona mtu anazunguka zunguka, kina matatizo yake, kinaficha vitu. Kuna maskendo yamejaa pale, watu, mtu anarara na binti amemshikia bunduki. Hii mijitu ndio inajipendekeza hivi. Mtu mmoja aseme amen. Mwingine atasema pastor, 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 mimi siendi kokote. Nimeshajiona nikiwepo mwaka kesho. Nimeshajiona nikila matunda ya nchi inayokuja. Mungu aliyeniwekea maneno haya moyoni amenihakikishia nitakuwepo. Kwa hiyo anayekuja na haje taratibu. Mimi nipo. Mwambie jirani yako yupo huyu. Aendi kokote. Ni jiwe la kusaga saga na mwamba wa kuumiza.